Mimi ni moja ya watu ambao tuliomba tenda za kufanya biashara katika meza za soko kuu. Ni mwombaji mpya, niliomba katika meza za kuuza mboga mboga na matunda. Nilifata taratibu zote za mnada, nililipia kitabu na baadaye ilionyesha kuwa nina sifa za kuingia kwenye mfumo wa Tausi Auction ambao nilipigiwa simu kwa ajili ya kwenda kwenye mafunzo ya jinsi ya kucheza mnada wa Tausi, na tarehe 28 mwezi wa 4 nilicheza mnada nikiwa kama bida pekee katika meza namba 17 na bahati nzuri nilishinda mnada ule. Baada ya kushinda mnada ule yalikuja yakatoka majina ya watu wanaostahili kupata zile meza, nikiwa na maana watu walioshinda. Isivyo kawaida katika majina yale yaliyotoka, jina langu mimi halikuwepo, na katika meza yangu lilikuwa limebandikwa jina la mtu mwingine, angali mimi ndio nilikuwa mshindi wa meza ile ambao mfumo unanitambua, na hapa nina hard copy ya mfumo wa Tausi kinionyesha mimi kama mshindi.
Changamoto yangu ni kwamba nilipokuwa nimeshinda, nimefuata vigezo vyote, lakini amebandikwa mtu mwingine ambaye hakucheza hata huo mnada. Na mimi ushindi wangu huu hapa unaonesha kabisa kwamba haki ninayo na vigezo vyote nimevifuata, na mimi ndio mshindi halali wa hiyo meza namba 18. Nashukuru mkuu wa mkoa alitupa nafasi ya kutusikiliza na ni kweli tulifika katika eneo la malalamiko akatusikiliza, na pia aliahidi kwamba swala langu litashughulikiwa. Ushauri wangu ni kwamba sheria zote zifuatwe na walio na haki wapate haki zao.
Nina ilani ya duka la viungo, mwenzangu ana ilani ya hoteli, yani mgahawa. Sasa mimi lalamiko langu lilikuwa ni kwamba yule mwenye hoteli apewe hoteli, mimi mwenye duka la viungo nipewe duka la viungo. Lakini sasa tumebadilishwa, mwenye ilani ya hoteli amepewa duka la viungo, mwenye ilani ya duka amepewa mgahawa ambao ni hoteli. Nilikuwa naomba watubadilishie ilani zetu, kila mtu akae kwenye sehemu yake. Mwenye ilani ya mgahawa arudi kwenye mgahawa, mwenye ilani ya duka apewe duka lake. Nashukuru sana mkuu wa mkoa alikuja kutembelea maendeleo ya soko siku ya Ijumaa tarehe 11, akatuomba wafanyabiashara tutoe kero zetu. Basi na mimi nilikuwa na mmoja wapo wa kutoa hiyo kero. Nashukuru sana mkuu wa mkoa alinisikiliza na pia aliagiza siku ya Jumatatu tarehe 14 mimi na mwenzangu ambaye alikuwepo pale pale tupeleke ilani zetu zikakaguliwe. Jumatatu tulifika pale kwenye saa 3 kama alivyoagiza. Baadaye mkuu wa mkoa alikuja akaanza kusikiliza kero zetu. Ilipofika zamu yangu, mwenzangu alikuwa hajafika kuleta vielelezo vyake, nilieleza. Nashukuru sana pia mkuu wa mkoa alitoa taarifa kwa viongozi, aliagiza viongozi walikuwepo pale wamtafute mwenzangu huyo aje alete ilani yake ili ziweze kuangaliwa, kila mtu apate haki yake. Kwa hiyo nashukuru sana, na pia naomba mkuu wa mkoa aendelee kufuatilia hili swala ili niweze kupata haki yangu. Nashukuru sana pia kwa kunisikiliza, na wengine wote waliosikilizwa pia naomba tutendewe haki. Kwa kweli mimi sifahamu, tulivyokuwa tukifuatilia jiji tulikuwa tunaambiwa ni makosa ya mitandao. Lakini baadaye tumefuatilia sana, tukawa baadaye hatupewi majibu. Tunashukuru siku alipokuja mkuu wa mkoa kutembelea maendeleo ya soko, akasema wanafanya biashara wenye kero. Nilishukuru sana, nikajitokeza na kweli nilitoa kero yangu na mkuu wa mkoa alinisikiliza. Hata ile jana Jumatatu pia alinisikiliza.
Na akatoa maagizo kwamba wafuatilie swala langu kwa huyo mwenzangu ambaye hakufika, na sijui ni kwa nini hakufika, na siku hiyo alikuwepo.
Maendeleo ya soko kuu la Mwanza inaendelea vizuri na watu wafanyabiashara wanaendelea kuhamia na kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Na pamoja na hayo yote kufanyika, lakini bado kumeendelea kuwa na changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza miongoni mwa wafanyabiashara, na haya ni miongoni mwa yale ambayo tulikuwa tumeyazungumzia mapema, yale ambayo kwa yamejitokeza kwa wafanyabiashara wenyewe, pengine ya kuto kuona kama hawakutendewa haki kulingana na mambo na kulingana na mchakato wenyewe wa upatikanaji wa flames na maeneo ya kufanyia biashara ulivyoenda. Kwa kweli tumekuwa tukipokea malalamiko mbalimbali kutoka kwa wafanyabiashara mbalimbali vile vile kutokana na kwa idadi tofauti tofauti, lakini kimsingi ni wengi na baadhi tumekuwa tukizungumza nao, wanatueleza changamoto walizokumbana nazo ambazo kimsingi zimekuwa zikiwaondoa katika msingi wa kufanya biashara katika maeneo ambayo walitarajia. Na kwa mara ya mwisho kuna baadhi ya wafanyabiashara wamekuja, wengine wanadai kwamba kwanza walikuwa na ilani ambayo kimsingi ndio ilikuwa msingi muhimu wa kuwawezesha kurejea kwenye soko, na lakini hiyo moja, lakini wengine ni wale ambao waliingia kwenye mchakato wa kucheza kwa maana mnada, kuingia kwenye mnada kwenye mfumo wa Tausi, ambao waliingia kwenye mfumo wakaenda kwenye training, wakaingia kwenye mfumo na wakacheza, lakini mwisho wa siku wakashinda na wakapewa ushindi, lakini hawakupewa matokeo kwa maana ya majina na vyumba walivyokuwa wameviombea. Kwa hiyo kumekuwa na malalamiko ya namna hiyo ya wengine kuwa na ilani lakini kutokupewa kipaumbele, lakini wengine kuingia kwenye mfumo wa Tausi, kucheza na mfumo kuwapa ushindi, na lakini hawakupewa hayo maeneo ambayo waliyecheza, licha ya kwamba walishinda na mfumo uliwaonyesha kwamba walishinda. Lakini bahati nzuri wiki iliyopita siku ya Ijumaa nadhani ilikuwa kama sikosei, ilikuwa tarehe 11, wakati na sisi tulipata mwaliko wakati wa ziara ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wakati akikagua maendeleo ya soko kuu. Kwa hiyo tunamshukuru kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitembelea eneo hilo, lakini pia alipata nafasi ya kuzungumza na wafanyabiashara walau wachache wakiwasilisha wenzao kwa changamoto walizokuwa nazo. Kwa hiyo baadhi yao walijitokeza na wakaeleza changamoto ambazo walikuwa wamekumbana nazo, na moja ya changamoto hizo ni zile ambazo kimsingi walikuwa wamekwisha tueleza, wameshatueleza na tulishazishughulikia kwa sehemu na bila matumaini. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitoa hiyo fursa na wakaeleza, baada ya kueleza hizo changamoto akaagiza kwamba kila mwenye changamoto Jumatatu ambayo ilikuwa ni tarehe 14 waende na vielelezo ofisini kwake ili kusudi waone ni kwa namna gani wanaweza kuzitatua hizo changamoto kwa namna moja ama nyingine. Idadi yao kwa wale ambao walisikilizwa jana kwa kimsingi ambao tulipata hiyo taarifa yao feedback, walikuwa ni wafanyabiashara 38 ambao kimsingi wamesikilizwa kwa kila mmoja na changamoto waliokuwa nayo, na mkuu wa mkoa tunashukuru kwamba amewapa maelekezo, ametoa maelekezo kwenye timu yake kuhakikisha kwamba changamoto hizi zinatatuliwa na kila mwenye haki anatendewa haki kama ilivyokuwa. Rai yangu kwa serikali ni kwanza ni kushukuru kwamba sisi kama Mwanza tumepata soko zuri na soko la kisasa kabisa, na ni soko la kisasa, lakini ni kwa namna moja ama nyingine ni uboreshwaji wa mazingira ya ufanyaji biashara kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo tunapofanya hivi ni lazima watumishi wanaoshughulikia uendeshaji wa soko wawe wa kweli kwa kuwasaidia viongozi wetu wa juu ili kuondoa malalamiko ambayo yanaweza kujitokeza. Sheria zisimamiwe, kila mmoja apate haki anayostahili, na asiyekuwa na haki atakuwa ameikosa kwa sababu hakutimiza wajibu wake.
Kipaumbele cha kwanza ilikuwa ni kuwarudisha hapa sokoni Wale wote ambao waliondoka ndani ya soko hili na kupisha ujenzi, hicho ndio kilikuwa kipaumbele cha kwanza. Na mimi nilisema kama yuko mwananchi ambaye aliondoka kwenye hili soko akahamia mbugani, halafu wakati wa kupewa chumba hajapewa chumba na ilani anayo, aje ofisi ya mkuu wa mkoa, na ni lazima apewe chumba. Na waliokuwa na ilani walikuwa 1000 na ngapi? Walikuwa 800 waliokuwa na ilani. Kwa hiyo katika vyumba 1456 ukitoa wenye ilani 800 unabakia na vyumba vingapi? 664. Katika watu 4000 walioomba wanatakiwa wachaguliwe watu 600 na ngapi? Je, ingekuwa hata wewe ndio mtoa hivyo vyumba, ungemchagua nani? Ungemwacha nani?